Tasnia ya burudani Tanzania imekumbwa na msiba mzito sana kama ambavyo tulitoa taarifa siku ya jana. Kifo cha mwenzetu Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili, ambaye kimsingi kwa hapa ofisini kwetu sisi ni jirani yetu MC Pilipili. Na kiukweli kifo chake kimekuwa cha ghafla sana, hatukusikia akiumwa, hatukusikia chochote, tumesikia tu amefariki. Na wengine baadhi yetu tulikutana naye wiki iliyopita Ijumaa tu hapo alikuwepo hapa, na watu wengi sana wamepatwa na mshangao nini kimemkuta MC Pilipili, lakini taarifa ambazo zilitolewa ni kwamba tu amefariki. Hakukuwa na taarifa ya moja kwa moja kwamba ni nini ambacho kilikuwa chanzo cha kifo chake. Sasa watu wengi sana walikuwa wanataka kusikia kutoka kwa mkewe. Sasa tunashindwa kusema kama mkewe au aliyekuwa mke wake, kwa vizuri tuseme mama mtoto wake Philomena au Cute Mina kama ambavyo wengi wanamfahamu. Ni nini ambacho angekiandika, ni nini ambacho angekisema? Tunajua maumivu ni makali ambayo alikuwa nayo, na watu wengi walikuwa wanaangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kitu gani ambacho atakuwa amekiandika. Sasa nitakuja kukwambia kile ambacho alikuwa amekiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kama kumwenzi aliyekuwa baba mtoto wake MC Pilipili. Karibu sana sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nyuma ya kamera ni Juma Koba KB Pixel. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mama mtoto wa MC Pilipili, au niseme aliyekuwa mke wake MC Pilipili, Cute Mina, ukurasa wake wa Instagram unafahamika kama cute_mina. Yeye amepost picha ya MC Pilipili akiwa na binti yao. Akaweka picha mbili tu, na ukislide kwenye posti ya pili ni picha ya MC Pilipili, yeye Cute Mina pamoja na binti yao, ni picha ya familia hii. Hajaandika chochote. Yani hii inaonyesha wazi, kwa sababu watu wote tunajua kilichotokea ni kwamba MC amefariki, so tunajua ni kumuenzi. Amekosa neno la kuandika, amekosa kitu cha kuandika kikaenda sawa sawa na maumivu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni maumivu makali aliyokuwa nayo, na inaonyesha wazi kipindi alichonacho ni kigumu sana, na ndio maana amepost picha hajaandika kitu chochote. Nimeona comments za watu tofauti tofauti wakijitokeza kumpa pole Cute Mina kwa janga kubwa lililomfika. Hakuna anayejua kama Mina na MC walikuwa tayari wameachana, kwa sababu hakuna kati yao aliyewahi kusema kwamba wameachana au la. Unakumbuka Cute Mina walikuwa wanasema hawakupanga kusema hili, waliamua wenyewe watakaa kimya, na kweli hakuna hata mmoja kati yao ambaye aliwahi kusema kuhusu jambo hili. Na kama unakumbuka vizuri, kupitia hiki hiki kiti nilichokaa hapa, nafasi hii niliyokaa mimi, siku moja nilikaa na MC Pilipili, mimi nikiwa nimekaa kule na yeye akiwa amekaa hapa, na nikamuuliza, brother, watu wanasema una stress, una depression ya kweli haya? Nasema hapana, mimi siko hivyo. Lakini yaliyopita yamepita. Depression pekee ambayo nilikuwa nimeipata ni kipindi ambacho mama yangu alifariki, lakini kwa sasa hivi niko sawa kabisa. Na alizungumza vitu vingi sana. Of course nilipata bahati ya kuzungumza na MC Pilipili na akazungumzia maisha yake mwenyewe, na hicho kilikuwa ni kipindi ambacho alipata nafasi nyingine tena kwenye jamii, kumpokea tena baada ya kuja na kiatu cha dhahabu. Mwenyewe mpaka jina likabadilika akawa anajiita MC wa dhahabu. MC wa taifa alianza kujiita tangu zamani, tangu anakutana na Cute Mina alikuwa tayari anajiita MC wa taifa. Kiukweli MC Pilipili alifanya vitu vingi sana kwenye tasnia ya burudani ambavyo mpaka leo tutavikumbuka. Alikuwa na show yake ambayo alikuwa akiifanya mara kwa mara kwa mwaka, na nafikiri hata mwaka huu angeifanya pia kama angekuwa hai. So ni mtu ambaye ukianza kumuelezea unamuelezea kwa namna nyingi, kwa namna ambavyo alikuwa. Nilikuwa naongea na Lanka ndugu yangu hapa kwamba ananiambia mimi tangu nikutane na MC Pilipili hajawahi kunisahau. Nika raise a point kwamba MC Pilipili ilikuwa akikujua tayari ameshakujua, hana haja ya kujisaurisha tena kwamba wewe ni nani, amesahau kwamba wewe ni nani. Ana ilikuwa akikujua amekujua. So ni mtu fulani ambaye alikuwa anapenda kusocialize, nafikiri na namna ambavyo kazi yake ilikuwa inamtaka, ilikuwa inataka achangamkiane na watu, na alikuwa anajitahidi sana popote anapokaa na watu basi wacheke. Na kiukweli hakuna anayejua kesho yake, kila mtu Kifo ni fumbo kwake. Kwa hivyo ukiona mwenzako amefariki, unabaki tu kujiuliza, mimi sijui siku yangu ni lini, lakini unamwombea tu afike salama katika safari yake. Mungu anajua sehemu anayostahili kukaa, kwa hivyo ampumzishe sehemu anayostahili kukaa. Hakika duniani kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kujifikiria. Unaweza ukawa unataka kufanya kitu na mtu fulani, ukasema nitafanya naye siku fulani, nitafanya naye siku fulani, lakini kumbe hujui mwisho wao ni lini. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye unamuwaza hapo kumpigia simu, mpigie simu, mjulie hali. Yeyote ambaye unawaza kufanya naye project fulani, make sure unampigia simu, unaifanya hiyo project na yeye, kwa sababu you never know, life is too short. Yani kama unafikiria kuwa na kitu fulani na mtu fulani, kifanye sasa hivi. Kama kitakwama, acha kikwame kwa sababu zake binafsi, lakini wewe thubutu kukifanya kwa sababu hatujui mwisho wetu ni lini. Leo hii tunamzungumzia MC Pilipili, amefariki, alikuwa mwema sana, ametuachia majonzi, na yeye pengine alikuwa hajui kifo chake ni lini, na kimetokea, kimekuwa ghafla kwetu na kwake pia imekuwa ghafla. Sasa hili ni funzo kwetu. Wanasema mtu anapofariki atulaumu, tunajifunza kwamba kama ambavyo yeye hakujua, hata sisi cha kwetu hatujui ni lini. Kwa hivyo tunapaswa kuishi kwa adabu zote, tunapaswa kuishi kwa heshima zote, na tuheshimiane, tupendane, tuthaminiane kama binadamu wa kawaida. Kwa sababu ikitokea leo mtu ambaye umemfanyia ubaya akafariki, utaishi na huo ubaya maisha yako yote. Kwa hiyo hauna sababu ya kumfanyia mtu ubaya, hauna sababu ya kujibanabana kwenye kuishi. Ishi vile inavyompendeza Mungu, ishi vile ambavyo utawafurahisha wenzako, na maisha yako yabaki historia nzuri, kama ambavyo leo tunazungumza mazuri ya MC Pilipili. Hakika amegusa maisha ya watu kwa nyanja tofauti tofauti, whether kwa kusherehesha kwenye sherehe zao, whether kwa kuhubiri kwa sababu alikuwa mchungaji enzi za uhai wake, whether kwa kuchekesha kupitia kipaji ambacho alikuwa nacho kikubwa kweli kweli. Sisi tunasema tunamuenzi kwa mazuri yake yote ambayo ametuachia duniani, na Mungu awape faraja kubwa sana familia yake, watoto wake, aliyekuwa mke wake, na tuseme tu yeye ametangulia na sisi tutafuata. Njia yetu ni moja, sisi ni wa mavumbini na mavumbini tutarejea. Kwa hivyo jina la Mungu lihimidiwe na tuseme asante kwa nafasi zote ambazo alishirikiana na sisi katika uhai wake. Hivyo ambavyo alitupatia tutaviishi na tutaendelea kuviishi, na kama ambavyo aliwahi kusema kwenye kiti hiki hiki kwamba waliofariki wanapenda kutuona tumebaki na furaha, na sisi tutafurahia yale mazuri yote ambayo alituachia. Una comment yoyote nzuri, unaiacha hapo chini. Na Cute Mina, Mungu akupe faraja katika kipindi hiki madam.